Oktoba 6 ya mwaka 2021, Ayo TV iliweka video ya wanaume wakilia na kutokwa na machozi kutoka mkoani Kigoma katika kijiji cha Kalalangabo, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, wakimshutumu mwenyekiti wa kijiji hicho kwa tabia zake zilizokubuu za kutembea na wake wa watu.
Watanzania wote walelewe, nazungumza kwa uchungu. Siwezi kusema uongo, mimi ni imamu. Jambo hili ni kweli limetokea.
Mmoja aliyelia na kumshutumu mwenyekiti kutembea na mke wake ni imamu mkuu wa kijiji hicho. Kwa sasa baadhi ya vijana wanamuita mwenyekiti huyo kwamba handsome boy wa kijiji.
Uhandsome kama uhandsome, kila mwanaume ni handsome, hamna mwanaume asiokuwa handsome.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho walitishia kufunga ofisi ya mwenyekiti wa kijiji na kushinikiza serikali imuondoe madarakani kwa madai ya tabia hizo, ambapo ulifanyika mkutano mbele ya kaimu katibu tawala wa wilaya Lucian Chinguko, na baadaye kudai watakuja na majibu kutoka wilayani baada ya kuwasikiliza wananchi juu ya shutuma zao. Kwa sasa katika kijiji hicho kuna ujenzi wa shule ya sekondari ambapo unaendelea ikiwa ni kutokana na nguvu za wananchi ikisimamiwa na kiongozi wao mwenyekiti wa kijiji Shams Ismaili. Je, unadhani kwa sakata lile la kutembea na wake za watu wapo wananchi wanamuunga mkono katika maendeleo ya ujenzi wa shule hiyo? Wananchi wanafunguka.
Kwa jina naitwa Lukuye Mnyonge Sefu, ni mkazi wa Kalalangabo, naishi kitongoji cha Juu. Kuhusiana na swala la mwenyekiti, baada ya tuhuma ya kwanza ya mwenyekiti, sisi kama wanakijiji tulikaa pamoja na tukajadili juu ya hilo swala, lakini tukafanya maamuzi sisi kama wanakijiji tukasema mwenyekiti huyu hatufai. Lakini baada ya hapo tukafika katika serikali husika. Serikali awamu ya kwanza haikuchukua hatua ya aina yote ile, na sisi kama wanakijiji tukasema kwa nini serikali haikuchukua hatua yote ile? Likatokea tukio la mara ya pili kutembea na mke wa shehe ambaye ndio imamu wetu wa masjidi. Lakini mwisho wa siku taarifa hizi zikafika sehemu husika. Tukaanza ngazi ya kwanza ambaye ni kwa mkuu wa wilaya, akapata hizi taarifa. Mkuu wa wilaya majibu aliyotujibu alisema kwamba nendeni nitalifanyia utafiti ili swala, baada hapo nitakuja nikae na nyinyi wanakijiji. Kwa hiyo sisi wanakijiji wa Kalalangabo sasa, kutokana na kitendo hichi alichokifanyiwa shehe wetu, kwanza moja hatukuridhika nacho. Cha pili, kwa nini serikali imekawia kutoa majibu? Baada ya kuchelewa kutoa majibu, sisi kama wanakijiji tukasema lazima tufunge ofisi, kwa sababu inakuwa ofisi haina msaada wa aina yote ile.
Ushirikiano ya kati ya wananchi na mwenyekiti, niseme swala lile la kuhusu habari za wanawake na swala la maendeleo viko viwili tofauti. Ile swala limekaa pembeni, ili swala la shule ndio sisi wote tumeamka, tumeona kwanza shule ijengwe. Ndio mpaka leo unaona tunakuja kufanya kazi ili tuuze mawe, tuchangie mifuko ya simenti hapo. Tumeamua kwanza tuungane ili shule ijengwe, kwa sababu sisi tuliamua kusubiria kwanza yale majibu kwamba tulivyoambiwa kwamba yatatoka kule kwa mkuu wa wilaya, tukaona kwamba majibu hayaji. Mpaka leo tumeona kwanza ili shule hii hapa isimame kwanza ijengwe, ili wanafunzi walikuwa wanasomea Kagongo basi wahamishwe wasomee hapa kwetu Kalalangabo.
Anaitwa Ahmadi Kiza kutoka Kalalangabo. Sisi tuna imani kwa sababu hilo swala lilikuwepo la kuhusu mwenyekiti kutembea na wake za watu, na hilo swala lilizungumziwa sana, watu wakapaniki sana kuhusu swala hilo, lakini tumekaa tu tumeona sasa tutafanyaje? Tumeona tu ile hasira yetu tuiweke tu chini tu, ili bali watu waje wasonge mbele, tufanye tu maendeleo yetu ni ya kijiji. Ndio hivyo, ndio sasa huu mwezi umeisha huyu hapa, tumefanya mkutano kwa ajili ya kushirikiana kujenga nini shule ya sekondari.
Shutuma kama shutuma kwenye kijiji hazikosekanagi, sawa. Na siku zote kwenye maendeleo hapakosi nini, fitina zozote zile. Kuhusu shutuma za mwenyekiti, shutuma kama shutuma zile, kuna sehemu zipo sahihi na kuna sehemu hazipo sahihi, sawa. Kwa sababu Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa hiyo hatuelewi tunaenda wapi na tunarudi wapi. Kwa hiyo yeye kama mwenyekiti na sisi kama wananchi, sisi tumeshalizika kwa yale yaliyofanya nini, yaliyotokea. Kwenye kazi, kama kwenye kazi lazima tushirikiane naye, kwa sababu haya ni maendeleo ya sisi wote wanajamii. Uhandsome kama uhandsome, kila mwanaume ni handsome, hamna mwanaume asiokuwa handsome, ila isipokuwa tu mwenyekiti maendeleo anayoyafanya, anafanya maendeleo baadhi baadhi. Mimi lazima niseme ukweli, anafanya maendeleo baadhi baadhi.
Mm.
Unaona? Kwa sababu ukicheki sekondari kama sekondari, hii sekondari sisi wananchi ndio tutaijenga. Na kijiji chetu hapa kina rasilimali nyingi sana. Lakini tumekuja kushirikishwa michango, rasilimali za kijiji hatuzioni.
Mimi naitwa Isa Sumani Lukoba, kazi wa Kalangabo. Shutuma hizi zilikuwa sio sahihi, kwa kuwa ni kitu kilikuwa sio thabiti, kwa kuwa kitu kama hicho ni kitu kilikuwa kina uelekeo mzuri, kilikuwa kina kanuni kabisa, kwa kuwa huyu mtu kwamba alikamatwa kwa kuna kitu cha kuzania tu, lakini sisi tunaendelea kupambana kama kawaida. Sekondari yetu ndio kama hiyo unaiona, vijana kama hapa tunapambana, tuko hapa tunapambana, sekondari ndio inaendelea mpaka hapa tulipofikia. Mambo sio mabaya, tumepambana na mawe na wadau wetu hawa mnawaona, tuko vizuri, mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Binadamu hashindwi kusema analolitaka, lakini sisi cha msingi tunaangalia maendeleo yanaendaje tu kijijini. Tunasema kijiji bado sisi tupate shule, kwa sababu shule ndio ya muhimu kwanza, watoto wetu sisi wasome basi.
Mwenyekiti wa kijiji yeye ana lipi la kusema?
Kwa majina naitwa Shamsi Ismaili, ni mwenyekiti wa kijiji cha Karangabo. Kiufupi hapa tuko katika kijiji changu cha Karangabo, tunaendelea na miradi. Miradi ambayo sasa hivi tunaendelea nao ni wa ujenzi wa sekondari. Nadhani kama utakavyoona hapa mazingira jinsi yalivyo, kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote yanayoendelea kijijini, lakini shughuli za kimaendeleo sisi tunafanya kazi na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kama hivyo mwandishi wa habari unafika, unaenda kuangalia matukio kama yanavyoendelea hapa. Wananchi wa Karangabo wako vizuri na sasa hivi wanaendelea na michango ya kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ambayo kimsingi tunajenga sekondari kwa ajili ya kijiji cha Karangabo.
Okay. Katika uongozi wako zile shutuma ambazo zilikuwa zinaendelea hapa kijijini zilikuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Mimi hazikuweza kuniathiri kwa chochote kile, na ndio maana mpaka leo unaona kazi inaendelea vizuri, tunaenda tunapambana, hakuna shida yoyote ambayo iliweza kujitokeza. Lakini nzuri zaidi, hakuna shughuli yoyote ya kimaendeleo iliyosimama. Tunafanya kazi kwa pamoja na tunashirikiana na wananchi vizuri.
Ilifikia wapi ile issue?
Hiyo iko kwenye mamlaka ya ngazi ya halmashauri ya wilaya pamoja na mkuu wa wilaya na katibu tawala. Kwa hiyo huko bado wanaendelea na uchunguzi, hatujajua nini walichokifanya na hawajakuja kutupa nini walichokiona. Kwa hiyo ni ngazi ya mamlaka huko, siwezi kulisemea hilo.
Kwa wanakijiji pengine ni baadhi ambao wanakupinga ama ni wengi na shughuli zinaendaje?
Ni kakundi kachache ka watu wachache sana. Na hiyo ni lazima kwa mwanasiasa yoyote, na hasa unapokuwa unafanya maendeleo, lazima mambo kama haya yajitokeze, na lazima vitu kama hivi lazima vitokee kupingwa. Na hata ukiangalia ngazi kubwa za rais, kuna watu ambao hata mheshimiwa rais anafanya jambo lakini wengine wanasema kafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo hata mimi sio mtu wa kwanza kupingwa na baadhi ya wananchi. Siwezi kupendwa na kijiji kizima, kwa sababu hata kwenye uchaguzi nilipata kura baadhi na kura zingine zikaenda kwa wapinzani. Kwa hiyo wale wapinzani bado wapo, hawajafa. Kwa tunaendelea nao hivyo, siku moja watakuja kuona nini kinachoendelea. Kwa hiyo hilo halina shida.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Naba.